Kwa uelewe. Kwa hivyo hii ni mifano ambayo tutatoa. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyoswali manabii wa zamani, manabii wote wa Mwenyezi Mungu, Musa, Ibrahimu, Bwana Yesu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote hao, Ezra, sijui nani hao, Nabii Adamu, Nuhu, hao wote waliabudu kama hivi. Sasa wewe kama ukifika kazi yako kuimba na kusema umeabudu, rafiki yangu, kama kuimba ndio kuabudu Mungu, basi Lucky Dube sasa hivi napepeka ni wako peponi kabla wewe unayerukaruka kule. Hilo ndio mapema. Sasa baada tushaswali sasa, nisomee Marko 4:32 nadhani hivyo eh?
7:34.
7:34 tumalize hapo. Tumalize kitu cha mwisho hicho. Hii ndio ibada ya manabii waliokuwa wakifanya katika dunia kama hii, na ndio kuabudu Mungu sasa. Na hata ukienda kufanya hivyo haikubaliki mpaka uwe Muislamu kwanza, useme ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad. Usije ukatoka hapo ukaenda kufanya chumbani kwako private. Rafiki yangu, ukifa motoni kama kawaida, mpaka uwe umesilimu kabisa, ukiri kwamba namkiri Mwenyezi Mungu aliyemtuma mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake, na Uislamu umekamilika, ukakubali kwa Muislamu. Ukifanya hivi sasa, moja kwa moja ibada yako yakubalika. Maliza hapo.
7:34 Marko anasema, akatazama juu mbinguni,
Nasemaje? Yesu baada ya kuswali akatazama juu mbinguni akasema nini?
akaugua, akamwambia Al-Fatiha.
Aha. Al-Fatiha. Hivi jamani, haya maneno kuna misikiti siyafanya hivi. Imamu akishaswalisha anasema Al-Fatiha. Wewe ushasikia padiri kule, labda baada ya kutoa ngonjera nyingi akamwambia semeni Al-Fatiha. Wapi ulisikia wewe? Wapi kanisa lipi hilo? Siku hiyo onyeshe mvua ya makunguru hiyo. Kunyeshe mvua hiyo imejidafu yateremka hivi, iwe ndio mvua siku hiyo. Wewe wapi kasisi gani alifanya? Isitakuwa ajabu hiyo. Semeni Al-Fatiha. Wewe wafikiri ingekuwaje? Kwa hiyo Bwana Yesu akasema Al-Fatiha. Sasa na mimi nawaambia Al-Fatiha. Bwana. Sasa baada ya kutia Al-Fatiha pale, huwa Al-Fatiha manake ni ufunguzi. Manake ushaomba Mwenyezi Mungu, sasa unafungua ile ibada yako iende kwa Mwenyezi Mungu kwa dua. Sasa basi, baada kwamba tushaswali, kwa sababu ya haraka haraka nisomee Qur'ani 62:10 tumalizie na hapa. 62:10 tumalizie hapa. Tukimalizia na hapa.
Inasema
Jamani, hii ndio ibada ya manabii wote wa Allah. Maliza asemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na itakapokwisha swala,
Na itakapokwisha swala mashekhe,
tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushamaliza ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyoswali wale manabii wote, taratibu kabisa, hakuna kelele, hakuna kuimba, si kuchokeshana. Watu wako taratibu, wanaswali kwa nidhamu. Na ujue kuwa kuswali manake niwe na nidhamu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukija msikitini utasikia taratibu, hakuna kelele wala miziki midundo ile, hakuna. Utasikia taratibu, imamu kapita pale, Allahu Akbar, asoma tu alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema ni za Allah mlezi wa walimwengu wote, arrahmani rahim, mwingi wa rehma duniani na akhira, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tunakuabudu na tunakuomba msaada. Taratibu ile ibada, sio wewe umkemee Mwenyezi Mungu bwana. Pale Kiislamu taratibu wamnyenyekee Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Rabbi twakuomba msaada na twakuabudu. Sio mlazimishe Mwenyezi Mungu kwamba tunakuabudu. Sasa wewe vipi sasa? Maana kuna ibada nyingine za kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Sasa kama juzi wakati twapita kule maeneo pale ya Kisimani, kuna bwana mmoja hata nilimwonea huruma, yani ile sauti alivyokuwa kaibana, alafu vile anavyomlazimisha Mungu, ile sauti imebana kwenye koo, haitoki kama kawaida vile. Alafu Mungu hapo sikiza anavyolazimishwa, ulisema utaleta, sasa leta ni kwa sasa. Mlielewana akupe wewe, unamlazimisha hivi. Kwa hivyo huu utaratibu si katika nidhamu za kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendewa taratibu, na ili ujue kwamba Mungu afaa kuendewa taratibu ili akupe yale unayoyataka.
Kama kwa Mungu unaona si vizuri kumwendea taratibu na kumheshimu, nenda pale nani hapa Tezi hapa. Mfano umeibiwa kule nyumbani, sasa ukaenda pale Bezi, unataka kwenda kuwaelezea wale maafande kwamba umeibiwa bwana, nataka usaidizi, ama nimevamiwa kule na wakora, nataka mnisaidie. Sasa nenda pale ukawaambie, nyinyi nimekuja hapa, nimevamiwa pale, twendeni mkanisaidie, uone kama watakusaidia wale. Wewe waambie, uone kama la. Sasa kwa Mungu, je, utaenda hivyo? Mungu unamwendea taratibu. Sasa Mungu, ya Rabbi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Yani Mungu unamnyenyekea kwamba wahitaji wewe, sio mlazimishi. Ukienda fanya hivyo pale kwa binadamu mwenzako tu, rafiki yangu, utasikia pale, kamata hii weka, unakamatwa unawekwa pale ndani, na hukwenda kwa nidhamu lakini sasa je, kwa Mungu uende vipi sasa? Waislamu ni wangapi? Kila Muislamu anyooshe mkono tujuane. Ehe, usiteremshe na maana yangu na ibra. Ehe, teremshe. Wale ndugu zetu wapendwa katika Bwana wanaokiri kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha ni wangapi hapa wanaoamini Bwana Yesu ambao wanampenda? Mimi wa kwanza nampenda Bwana Yesu. Na wale ndugu zetu wangapi? Wa pili yule, watatu yuko wapi? Oh, hebu rafiki yangu njoo kidogo tusalimiane kidogo tu hapo. Huyo huyo hapo. Tafadhali sikuulizi maswali, salamu tu. Alafu tarudi, usiogope rafiki yangu. Wewe jisikie free kabisa, wala usiogope. Wala mtu asikwambie kwamba wale pale wakashifu. Kuambiana, wajua hata Waswahili wasema asiyekupenda akwambii. Sasa yule mtu anayekwambia huwa ndo akupenda yule. Habari gani rafiki yangu? Unaitwa nani? Msalimie yule mwalimu wangu pale, alafu upumzike, usiwe na wasiwasi. Ukiona mtu akwambia sana, ujue yule ndo akupenda yule. Ili siku ya kiyama usende kubaya. Wewe wafikiri kuna kupenda mtu zaidi ya huko? Kwamba akutetea, akwambie ili kwa sababu kule hakuna fidia kule. Kule hakuna M-Pesa kwamba utasema Mungu wewe nitakutumia M-Pesa unisamee. Mungu ajue hakuna pesa kule. Wala kule hakuna cha kwamba labda utatoa shamba kule umpe Mungu. Wafikiri Mungu ana cha shamba kule umpe Mungu ili iwe nani asikuchome kule? Hakuna kule. Sasa kuteteana ni hapa. Ndio twasaidiana hivi, yani twateteana hapa. Habari yako rafiki yangu? Chukua hiyo mic kidogo, usiogope rafiki yangu. Umesema unaitwa nani?
Charo.
Charo. Sasa Mr. Charo, wewe dini gani?
Ha?
Dini yako dini gani bwana?
Islamu.
Uislamu eh? Kweli?
Ah, kweli.
Ala. Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Ala. Sawa sawa. Kwa hivyo haya, mpe mic. Haya, ndugu yetu asema Muislamu. Nilifikiri maana sijakuona kunyorosha mkono, nikajua ni wale ndugu zangu wale wapendwa, nikafikiri ni wale. Manake usiponyorosha mkono sitajua labda wewe ni katika. Sasa muda huu ni muda wa wale ambao wana maswali yao, inshallah tunakaribisha katika ile meza kwa mtu yoyote ambaye anaswali kutokana na ibada tuliyokuwa tumeionyesha. Inawezekana kuna pahala labda kiuelewaji wako tumekosea, basi unakuja unatuambia hapo kidogo. Una swali la kutuuliza Charo? Hata kama Muislamu waruhusiwa kuuliza maswali.
Ah, sina.
Hauna swali lolote la kutuuliza?
Ah, sina.
Ala. Haya, mpe msomaji mic. Nani mwenye swali katika meza pale, katika wale ndugu zetu? Ukiwa labda Mkristo wakaribishwa pale kwenye maswali, ukiwa Muislamu unakaribishwa, ukiwa huna dini wewe ni pagani unakaribishwa pale pia. Wasiokuwa na dini yoyote wanakaribishwa pale kwenye meza kuketi na kuweza kuuliza maswali, kwa sababu muhadhara huu sio Waislamu peke yao wala sio Wakristo peke yao, mpaka wale ambao hawana dini pia wanakaribishwa katika muhadhara huu. Hebu Waislamu tunyoroshe tena, kila Muislamu tutambuane tena kwa mara nyingine tena. Njoo rafiki yangu kidogo kusalimiana. Huyo haikuwaje tena?